Akitoa taarifa kwa wanahabari, kamanda wa polisi mkoa wa Njombe, kamishna msaidizi wa polisi Hamisi Isa amesema tukio hilo limetokea tarehe 30 mwezi Mei mwaka huu majira saa 12 jioni katika kituo cha Masista Imiliwaha kilichopo katika halmashauri ya mji wa Njombe.
Wakachukua hela kiasi cha milioni 2 wakaanza kukimbia. Walipofika mbele, kuna sehemu kumewekwa magogo, walianguka. Cha ajabu, mmoja aliibeba pikipiki na kuanza kukimbia nayo, hawa wengine wakabakia wawili hapo. Ndipo waliposhambuliwa na wananchi, na baadaye walikuja kugundulika wanayo silaha, na taarifa zilikuja kwa polisi, na polisi walifika eneo la husika na walikamatwa hawa mabwana. Mpaka sasa hivi ninavyoongea, tuna watuhumiwa wawili ambao wamekamatwa, kila mmoja akiwa na
Katika tukio hilo, polisi wanawashikilia watuhumiwa wawili ambao majina yao yamehifadhiwa na bunduki aina ya Pop Action pamoja na kisu, huku watuhumiwa wengine wakiendelea kusakwa. Sambamba na tukio hilo, Kamanda Isa ameeleza kutokea kwa matukio matatu ya kikatili yaliyohusisha kuokotwa kwa watoto katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Njombe.
mama mwingine, yeye amejifungua mtoto, lakini mtoto ana zile kasoro. Kuna watoto wanakuwa na vichwa vikubwa na mgongo wazi. Ili eneo la Lupembe, mama baada ya kujifungua mtoto kama huyo amejinyonga. Sasa kwa hali kama hiyo, wewe uliojifungua mtoto unajinyonga, na wale watakao kaa naye inakuwaje? Tunawasihi kina mama wawe na huruma na watoto. Watoto wanapozaliwa ni watoto ambao wanaweza wakalelewa na taasisi ama na serikali. Kwa hiyo wala wasiwe na ile hali ya ukatili kiasi hiko. Tunawasihi akina mama wasiwe na moyo wa aina hiyo. Vitendo vingine vya ukatili vinavyofanyika ni mtu anapojinyonga. Wewe unayejinyonga, unayokuwa na watoto, unajinyonga kwa sababu gani? Wale watoto bado wadogo wanamtegemea nani? Alafu wewe unachukua maamuzi aidha kwa ugomvi wa kifamilia, aidha kwa wivu wa mapenzi, aidha kwa sababu nyingine zozote za kuchanganyikiwa tu, wewe mwenyewe unaamua kujinyonga. Kama wewe una mawazo ya kujinyonga, basi usiwatafute hao watoto. Wewe ujinyonge peke yako na hao watoto wabakie katika hali ambayo hawana mzazi. Kama wewe mzazi ungekuwa hujawatafuta watoto, wasingekuwa na wazazi. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba wazazi wanaokuwa na watoto wahakikishe na wenyewe wanajilinda.
Nao baadhi ya wananchi kutoka hapa mkoani Njombe wakawa na haya kusema kuhusiana na masuala mazima ya ukatili na watoto.
Unapobeba mimba hautarajii kwamba utampata mtoto wa aina gani. Yeyote yule Mungu ambaye amekujalia anatakiwa umpokee tu. Kwa hiyo sio vema kumtelekeza mtoto kwa sababu ya ulemavu, haifai.
Hapo huwezi kujua huyo mwanaume mpaka amekataa mimba, unaweza akawa na wasiwasi kwamba mke wake yule pengine sio mwaminifu. Yaani haamini kwamba ile mimba ni mimba ya kwake. Ndio maana ameamua kutelekeza. Labda mwingine anasema hivi, mimi nitakuja kuangalia mtoto wangu mpaka atakapozaliwa. Kwa hiyo mama yule anakata tamaa ya kulea mimba ile mpaka leo mtoto anaamua kutelekeza.
EATV saa 1 kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Emmanuel Mkulu.